Tabiri mabaya kwako na mimi natabiri mema. Wakitabiri laana na mimi natabiri baraka. Wakitabiri kuishiwa na mimi natabiri kuinuliwa. Nasema uinuliwe washanga, ubarikiwe washanga. Yeah.
Amen.
Ati watabirio wanatabiri uongo.
Yes. Ah.
Sijui kama mnaifika huko. Wakianza wanaanzanga na kwenye unashiriki. Halafu sasa wanakuja kwa ndoa. Halafu wale watu na wale watu wanaandikanga vibao. Tuko na daktari hapa mtabibu anaponya mapenzi. Mapenzi inaponywa na nini? Mapenzi inaponywa wakati mtu anaoa mwenzake. Mapenzi haipewi huko. Wewe upewe mapenzi ya huko alafu upatane na ni mwanamke hata halikufai na wewe umepatana nalo. Wakati matawa itaisha utasema nini? Na alikuaje hivyo basi? Mwingine alipewanga madawa mwanamke akasema anamuinda bosi wake. Sasa siku hiyo akawepewa dawa inakaa kama switi, akaenda kwa ofisi ya bosi, maana bosi alikuwa anapenda kumumunya switi, akaingiza ndani ya switi. Sasa bosi alipoona hiyo switi na akachukua mbili, alipokuwa anakula mbili anaangalia kwa dirisha kwa ghorofa chini, akaona mwenda wazimu. Hiyo switi nzuri akaweka mdomoni, ile mbaya akarusha chini. Mwenda wazimu akakula. Mwenda wazimu alipokula ikafika tumboni, akaanza kupanda ghorofa, anamtafuta msichana,
Anaingia ofisini, mwenda wazimu anataka msichana, msichana anahamishwa na kamba, mwenda wazimu anaruka na kuja, anamfuata msichana. Nasema waliokuinda hao iende vice versa. Mishale yao vice versa. Mishale yao iende nini?
Vice versa.
Kama wanakungojea ajali kumalize, wasikie ajali imefanyika kwao. Kama wakungojea ufutwe kazi, afutwa kwao. Kama wale wanako
Ah.
Oh.
Ah.
Ngoja nikwambie, Yerusalemu ukipoteza kitu unapatanga kitu kizuri kuliko kile ulipoteza.
Yes.
Mapenzi.
Amen. Amen.
Sasa Yerusalemu usipoteze kitu ukajiona wewe ni bure.
Yes.
Tunapatana. Tunapatana.
Yes.
Nina mwanangu mmoja hapa akapata kipenzi kingine. Na yule naye akasema forward, backward.
Wow.
Sasa mpaka leo yule jamaa anamsumbua, ananipigia simu, pastor, mwambie huyo, na mwambie mimi namwambia nini sasa? Si wewe umwambie. Kama anakusumbua tafuta laini nyingine. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Dharau watu wote katika dunia. Chukia watu wote katika dunia, lakini usichukie namba 1 mkeo, mmeo, kama uko kwa ndoa.
Amen.
Watu wote watakapokuacha hospitalini, kwa mateso, kwa vita, kwa polisi, kwa jela, utabaki na only your wife, utabaki na only your husband.
Amen.
Nani amewahi kuwa mgonjwa ukalazwa? Marafiki walikuja wiki ngapi? Wiki ya kwanza ni ya marafiki. Huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, na machungwa na maji ya moto na nini na nini. Wiki ya pili hakuna rafiki. Sasa your husband ndiye anakuja peke yake. Kuna mtu hapa anafikiria anadanganya. I'm telling you the truth. Sasa mwenye anaingia ni wa only your dear husband ama your dear wife ndiye anakuja. Hapo mwanaume umetoa nyute, mkeo anang'ang'ana na kuvuta hizo nyute mwenyewe. Hata mandugu zake na madada zake watamwacha, watakuachia. Unasikia shemu, mtu wako huko ametapika, shemu, shemu.
Uko nako, tunza hako kamtu, usikaaje. Usifanye nini? Usifanye nini? Padri Bukuku akaimba wimbo akasema, nikapigiwa simu siku moja na mwanamke akaniambia njoo chukue msoka, yaani msoka. Wanaume tukiwa na mipango ya kando kule nje, tukipatikana na mabaya, wale wanawake wanatuitanga mizoka. Tukiitiwa wanawake wetu wanaambiwa njoo uchukue mzoka wako. Unakuwa mzuri ukiwa na pesa. Wewe ukitaka kujua mpango wa kando hana mpango, nenda kwake bila pesa kwa wiki moja, utafungiwa viatu vyako, nguo zako kwa paper bag, uwekewe nje. Wajaka kwenda kwa mpango wa kando na pesa, nenda na bila pesa, ama mpelekee nguo chafu bila sabuni, umwambie nataka hizi nguo zing'ae. Ukirudi jioni unawekewa nguo zako kwa mlango na unaambiwa, unaona hii nyumba, unaona hii nyumba, kuna mwenye analipa. Unaona huu mwili huu. Amen. Mimi nakwambia haya mambo kwa maana nayajua, nishakuwa huko najua. Kwa mpango wa kando utaingia bila pesa. Ukiingia bila pesa atakusamehe siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu na ya nne. Oh, utachonga viazi. Hata unaweza tolewa saa 6 ya usiku. Tena atapigia rafiki yake mwingine, unaweza kuja saa hii. Sasa hiyo ni saa 5, saa 6. Unaweza kuja. Nilikuwa nakuhitaji saa hii usiku, wewe njoo. Kuna kipaka mwingine hapa ananisumbua sumbua, hebu njoo njoo. Sasa yule akifika unaambiwa, unasikia? Sasa huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my everything. Chukua virako vyako ufanye nini? Na yule anaitwangwa ati unaweza kuja kidogo, mara nyingi anakuanga ni polisi AP ama ni Kenya Police. Huyo ndio anakuanga mpango wa kando wa emergency. Hamuyajui, nawapatia kipengele mtajua. Usione vimeng'ara huko nje ukafikiria vimeng'ara vyenyewe, vimeelea na kuna mtu anang'arisha. Na vinangojea vikurambe vikuache hivyo. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi wa mama sasa, na nyinyi ng'areni, wacha kukaa wachafu nyumbani, ng'areni. Mzee anakuambia nikupeleke saluni, hatunamwambia naenda kuharibu pesa, naenda kuharibu pesa ya nini? Nipatie hizo pesa, nitajua la kufanya. Saa zingine ukienda kusonga, muulizange mumeo niweke staili gani? Wengine tunakuanga na staili zetu. Tunataka songe vile nataka, si vile unataka, lakini wewe umeng'ang'ana unasonga vile unataka. Kuanzia leo mzee akikupa pesa ya kusonga, muulize mzee, unaona staili gani nzuri? Siku hizi staili si line, wazee tunakuanga tuko tunazo. Utamuonyesha, unamwambia unaona hii? Chukua hii picha uende umwambie akusonge hivi hivi. Usifikirie wewe ndio una style, hata wazee wana style. Akikupa pesa ya kusonga anataka style yake ionekane. Kuna kitu anataka. Ndio maana hao matanguro anasokanga kwa siku 3. Ashafumua, ashaweka zingine siku 3. Tena anatafuta zile latest, latest, latest. Na wewe ndio utapigiwa simu. Hello babe. Hello babe, yaani uniite mimi mtoto. Na unaitwa mtoto na unaitika. Hello babe. Sasa wataka kunyonya, we mtoto unanyonya. Sasa kama we ni baby na mtoto ataitwa nani? Ha? Mtoto anaitwa sweetheart. Wamama, ukipata kamzee kule nyumbani, wacha kujifanya kiherehere kwa ndoa yako.
Jifanya wewe ndio kusema. Mwanaume anaweza kuwa wewe unamuita pongolala, lakini anaweza toa pointi moja ikakusaidia maisha yako yote. Yaani wewe ndio kusema mzaki toa point, mzaki point, mzaki toa point. Sasa kamzee kanakaanga tu kwa kitu kienda ni kama kamfanyikazi. Kulala pia mzee hawezi tangulia kwenda kulala mpaka aambiwe suamke uende ulale, ndio mzee anaamka. Yaani naomba Mungu wanaume wa nyumba hii waingiwe na roho kama ya baba yao.
Sio wasomewe wao wawasomee, sio wakaliwe wao.
Kuna wamama hapa ni hatari. Wamama hapa wametulia saa hii wazuri hivi. Wamama wakitoka hapa hao wazee wapumui. Kuna wazee wanapatanga kupumua wakiwa nje hivi, wanapumua hata anakasirika kidogo. Kwa nyumba anaambiwa unafuria nani, unafuria nani? Wewe. Musa anatamani atingize kichwa, ninaota ama niko sawa, lakini anajikuta haoti, ni hivyo hivyo. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Bwana, Bwana wangu, Bwana wangu. Hey. Unachopanda mama kwa ndoa yako, watoto wako watafuna. Vile unamtandika yule makofi mzee na kumsomea mbele ya watoto, hata wewe watoto wako wa kiume watasomewa hivyo. Tena anasomewa na ule msichana. Mama ukijaribu kurukia ndani, unasikia we mama, we mama, we na mama, ushamaliza kwako. Kama hujamaliza kwako rudi, niachie, hii ni ndoa yangu. Mpaka unaonea mwanao huruma, na mwanao anakuambia mama rudi. Hamjaona moto. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpatie ule mzee uhuru hata siku nyingine na yako hoe. Jinyenyekeze hata watoto watoke kwanza ndio mwambie sikia, na sipendangi vile unanisomea mbele ya watoto wewe. Lakini sasa wewe watoto wako lakini
Bado unawaka, unaruka
na mwiko kutoka jikoni, unasema nini? Mpaka watoto wanajua hapa simba ni mama na paka ni baba. Gusa mwenzako muulize, watoto wako wanajuaje wewe ndio paka ama wewe ndio simba? Ongea naye kidogo, muulize wewe kwako. Watoto wako wanajua simba ni nani? Wewe Mama Alex, wewe ndio simba ama wewe ndio paka? Tena wamama wengine wako hapa hapa wanacheka, nyumbani kwao hawacheki. Mke wangu na umenuna, nimenuna. Wewe ndio unajua nimenunia nini? Mke wangu huko hivi hata si smile, ni smile, ni smile nini? Haya. Kuna wazee huko nyumbani hawana mtetezi, wacha niwatetee leo. Wacha niwatetee. Alafu tukitoka wiki ya Pasaka, next week yake tunaingia kwa couples meeting Sunday baada ya ibada. Kuna wazee wanaumia, tunataka tuwatetee. Tena ikifika masaa ya mpira wa Gor Mahia na FC, anataka yeye ashike remote, anataka yeye ndiye aone mpira kwa TV. Nani? Nani?
Kuwa mawindo. Wanaotamani wa kuangusha, Bwana atawaangusha. Wanaotamani ulie, watatamani walie wao wenyewe. Wanaotamani usionekane, hawataonekana wenyewe.
Katika jina la Yesu Kristo, usichalishwe na wanaokuwinda, usichalishwe na wanaokupangia mabaya. Kunaye mtetezi, Baba wa mbinguni amesema hakuna uchawi wala uganga ndani ya Yakobo.
Hakuna nini wala. Na wakati unaambiwa umerogwa mpaka umepelekwa juu ya mnazi, hadi mama mzee, uchawi wako umechukuliwa mpaka umepelekwa juu ya mnazi. Basi siuende ukate huo mnazi ulete uchawi. Ngoja nikuulize kitu. Kuna vitu vingine Yesu hakufanya, sisi tunavifanya leo. Ni yupi Yesu alimwambia umerogwa, uchawi wako uko kaburini, umerogwa, umewekwa kwa mkia wa ng'ombe? Nani? Nani tu nani? Yesu alijua ako above uchawi na uganga. Tukimregesha Yesu ni yetu, hautahitaji mtu wa kuambia una nini. Unajua we mwenyewe unaangalia maisha yako kama mira, unaangalia unajua nina nini, nina nini. Kuna mateso mengine ni ya kawaida kama ya Ayubu, hayakuhitaji mganga wala nabii wa uongo. Na majaribu mengine inategemea inachukua miaka mingapi. Let me tell you. Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana anatoa maneno kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si uko na Bible, usome neno. Si kuna mashirika, siuende kwa ushirika. Unataka kuombewa, siuambie wenzako wakuombee. Siuite wana maombi wakuje wakuombee ya kutokula wala kunywa mfululizo. Huyo nabii akasimama akasema, na watu hawafi. Huyo mtu ukimwangalia anatoka kwa Mungu ama anatoka huko? Eh? Anatoka huko. Alafu huyo ndio wewe unaenda unaketi chini. Wewe unafunga vizuri unaomba, lakini unataka kutabiriwa nini? Halo? Unataka kutabiriwa? Na roho akishuka, unajua roho akishuka wakati mwingine roho haongeangi mambo ya kurokwa. Saa zingine roho anasemanga nenda kwa njia yangu, tembea hivi, simama hivi, ombeni hivi, tenda hivi, watu wafanye hivi. Roho anapeananga mwelekeo. Sio roho ati ameshuka, roho anatusomea mpaka sote tunanywea kanisani, tunatoka kama umbwa zenye zinataka kukatwa mikia. Na tena roho haibishi watu kanisani. We mama amka, we mama amka, we mama mchawi wewe. We mama mchawi, utaacha uchawi lini? Utaacha uchawi lini? Mama anataka kuongea, nyamaza. Funga mdomo wako mama. Utaacha uchawi lini? We mama amka wewe. We mama utaacha umbea lini? Yaani huwezi jitetea. Unajaribu kujitetea, unasikia, unaona uongo, unaona uongo, nataka nikuharibu, nataka nikuharibu. Anakuharibu yeye ni Mungu. Mungu ndiye alikuumba, ndiye anaweza kuharibu, anakuharibu kama nani? Hello. Hello. Lakini wewe umeng'ang'ana uko hapo. Nioneo. Niambie. Na langu. Eh? Ati nasemaje? Scan. Ni scan. Scan kutoka kwa kichwa mpaka wapi? Ngoja nikwambie, kuna scanning zingine siku ukiangalia mtu tu hivi unajua vile yuko, hata sitaki zitoke mbinguni. Scanning zingine unaangalia tu mtu unajua huyu anasumbuliwa na mateso ya poverty. Mwingine macho akikuangalia unajua tu huyu ana kapepo ka usherati. Mama, naona kausherati kana kusumbua. Ndio pastor, ndio huyu. Ameona tu kwa macho hivi. Naona poverty Kwako inajaa. Tena hiyo ndio ya kwanza, hiyo ndio ya kwanza. Saa zingine mimi huwa naangalia TV mpaka nasema jamani, Yesu akirudi leo hivi sasa. Na ndio watu tunataka. Mimi sina hiyo muda, nikuhubirie neno, nikuombee. Beba ukatae. Ukienda kule unaenda, tukikutana tutasalimiana. Mama Dennis alikuwa kwa hiyo ya vitambaa, wakavalishwa vitambaa, sijui alikuwa amefika cha yellow ama cha wapi. Huyu. Walikuja wengi, walikimbia, lakini yeye ndiye alibaki. Wale walikuja na Mama Dennis wainue mikono. Walikuwa wangapi? Hiyo loti ilikuja. Walikimbia, alibaki yeye. Sasa yeye sijui alikuwa angel nani. Sasa kula alitoka ni malaika amevaa kitambaa, lakini alinipika mateke mengi huyu. Mateke amenipika mengi sana. Na ni malaika. Malaika alinipika mateke mbum huko chini. Wakina Pastor Evans, niwa naangalia yako kwa video. Wakina Pastor Evans mzee kanisa na Felix. Siku nyingine Felix alikuwa amevaa tai, wakakamata hiyo tai. Felix. Kuna watu hapa nikiwaangalia nasema Mungu amewatoa mbali. Kuanzia siku hiyo Felix hajawahi funga tai tena. Sijui hiyo pia ndiye alifanya Pastor Evans akaja. Pastor Evans, hiyo ndiye alifanya. Felix alishikwa tai. Tena mwenye kushika tai ashiki hii kubwa, alishika kale kadogo. Na unajua kale kadogo ndio kanasongesha juu. Ameshika kale kadogo na amekatalia. Sasa Felix ameshindwa kupiga nduru, nisaidie. Na leo wamefanyika watu hapa. Siku nyingine hata mletange sadaka ya shukrani ya kupiga watu wa Mungu mateke. Oh. Amen. Amen. Mama Snyder pia alipatapata mateke huko kwake. Siku moja nikakuja ukanisanyia. Hao watu wa Victory wengi Mama Snyder aliwasanya na siku moja, si ndio? Nilienda kumtembelea akanisanyia, akasema pastor, nina marafiki zangu. Tukaweka kawimbo. Weka tu kawimbo. Wewe mateke ilianza. Mama Snyder alikula mateke kwa maana wale wengine wanaangalia hawajui ni nini. Mama Mboya alipika mateke kweli? Hapo. Mama Stella pia hakupika mateke. Saa hizi hakuna mwenye anaweza kubali. Bwana asifiwe sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wa Mungu. Na walio Mungu aliyowateliva kupitia hiyo wamesimama, wameshikilia Bwana. Usiaje jina la Bwana. Kitu kingine mtu asikutishe kwamba mchawi anaweza kuhama maisha yako. Mchawi ni kunguni, ni chungu chungu, hakuna kitu anaweza fanya. Nasema ni chungu chungu kwa jina la Yesu. Na kama kuna chochote amekiroga kirudi sawa
kwa jina la Yesu. Kama ni mume aliibiwa arudi kwa jina la Yesu. Kama ni biashara, nasema isimame kwa jina la Yesu.
Amen. Ukiona watu kama Mama Grace wamekaa kanisani, si mchezo. Mama Grace ungemkalisha kanisani mpaka saa hii ati arauke. Alikuwa anakuja, anakaa, alikuwa anakuja late, alafu anaondoka mapema. Mpaka wakati mwingine akapotea, nikimfuata akaniona, kulikuwa na matatu imesimama. Sasa anakuja na mimi ninatokea huku. Sasa aliponiona akakuja, mimi nikija huku na yako huku, nikija huku na yako huku. Tukasumbuana kwa hiyo matatu mpaka nikasema wacha aende. Bwana asifiwe sana. Lakini leo yuko kwa nyumba. Wengine hawajapatikana kirahisi. Bwana asifiwe.
Sana. Wamepatikana kupitia kwa moto na kwa nguvu. Na wengine pia walikuwa wabaya hata kuliko wewe, lakini Mungu leo anawatumia. Halo, yako si ngumu. Ukimwachia Mungu yako si ngumu, yako ni kidogo. Wengine tulikuwa hata walevi, lakini Mungu ametusaidia. Leo tunahubiri Injili, tumeacha ulevi, tunashika Bible, tumeacha ulevi, tunaongea neno. Halo. Jamani, si hata wewe Mungu akuinua kuweke level nyingine. Si hata wewe Roho wa Bwana aingie ndani yako na kufanya kiumbe kipya. Nasema mchawi wala mganga hana ruhusa kwa maisha. Amen. Sikujua kama watu wa Mombasa wanaogopa mvua kuliko wa Nairobi. Yaani leo vile mvua ilinyesha, kuna watu waliogopa wakasema mimi ni kama paka. Unajua paka hapendi kukanyaga kwa matope. Hata mbuzi jaribu kumfungulia masaa mvua imenyesha, anasimamanga kando ya nyumba hatoki. Lakini kondoo anasemanga twende kasi ndani ya matope. Ndio maana wakasema kuweni kondoo. Lakini ukiwa mbuzi unatamani kusimama penye hakuna mvua. Wakati mwingine toa high heel, sema kwa matope tukanyake. Forward, backward never. Si ndio? Lakini isiwe ndio sababu hata pastor leo amejua. Wewe fulani, ule mama wa mbaazi ameleta na maamri. Basi mwambie akupatie maamri ya 100 na mbaazi za 70. Sasa hiyo ni sadaka inaliwa. Wala asifiwe sana. Lakini shetani mjinga. Ukiwa nyumbani saa 6 inafikanga haraka, saa 7 haraka, watu wanatokea mpaka wanauliza, kwani mshamaliza? Wanakuambia yeye tushamaliza. Na leo umemaliza mapema, unamwambia wapi? Tuone ni saa 8 kawaida. Na leo masaa imeenda mbio. Shetani ni mjanja. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka niombe na wewe. Maana ninajua next